Tunajenga masoko 25 hapa Murang'a ya bilioni 2.5 ambazo zinaendelea Murang'a. Leo nilikuwa kwa soko ya kule town, mahali inaitwa Kayole. Tuko na soko 25 hapa Murang'a. Vile vile leo asubuhi nilikuwa huko Kiharu TVET, mahali tunajenga hostels ya vijana wetu hapa Murang'a. Tunajenga hostels ya vijana 7,000 in Murang'a County. Tunajenga hostels Murang'a University. Tunajenga hostel kwa KMTC. Tunajenga hostel kwa TVET, kwa sababu tumesema program ya housing ifikie wananchi, ifikie wanafunzi na hata masoko ijengwe, ndio wafanyabiashara wetu waendelee. Mimi nawauliza watu wa Murang'a, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee chuki na fitina na vitimbi na mambo ya matusi? Si tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Ati hebu sikizeni, ati kuna mtu, mnasikia? Ati kuna mtu anajiita kiongozi, ati anasema atakuja kusimamisha hii kazi. Huyo mtu ako na akili kweli? Ako na akili? Mtu ya kusema ati akuja asimamishe mradi kama hii, mradi ambayo itatusaidia manyumba ipatikane, hawa vijana wapate ajira na kila mtu apate makao ya kuishi mahali pazuri, watu watoke kwa slums, watu watoke kwa vitongoji duni, waishi mahali pa heshima. Ati kuna kiongozi ako na akili kidogo kama ya kuku anasema ati atasimamisha. Hiyo ni mtu bure ama si bure? Ni mtu bure ama si bure? So ndio mimi nawaambia jameni, watu wa Murang'a, katika hii dunia mimi nimewaambia, sisi tumesema mpango yetu. Nikitoka hapa saa hizi mimi napitia hapa kwa hospitali. Watu wa Murang'a waliniambia hapa Kenneth Matiba kwa hospitali, mlisema tupanue hiyo hospitali. Mimi nimetoa pesa ya serikali milioni 270 ya kupanua hiyo hospitali. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nikitoka hapo saa hizi naenda kuanzisha barabara kule Kandara, kwa sababu hakuna vile Murang'a na Kenya itabadilika. Itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Hakuna matusi itabadilisha Kenya. Hakuna siasa ya chuki itabadilisha Kenya. Hakuna vitimbi na sarakasi itabadilisha Kenya. Kenya itabadilishwa na miradi na mipango kama ya maendeleo kama hii. Neguo kana tiguo. Tunaelewana jameni? Mnasema niendelee na hii kazi? Nipange affordable housing, tujenge masoko, tujenge hospitali, tujenge barabara. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Na hiyo ndio kazi mimi nitafanya. Sinaelewana? Wale watu wengine wako na hasira mingi, wako na kisirani mingi, na wako na matusi mingi, lakini ajenda hawana, mpango hawana, sera, ajenda, maono, mpango, na hata akili. Akili ndio hawana hata kabisa sasa hivi. Salala. Murang'a hoye. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee. Basi sikizeni, mimi niko hapa tena kesho, si ndio? Mimi niko hapa kesho, na mkitaka nitakuwa kesho kutwa, kwa mpaka hii Murang'a ibadilike, na itabadilika kwa miradi na mipango ya maendeleo. Mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi watu wa Murang'a, si nyinyi ndio mlinipatia kura nikawa rais? Iko mtu naweza kuomba ruhusa nikuja hapa? Ati kuna watu wengine wanajifanya ati wao ndio kusema, ati wao ndio wataamua, ati nyinyi mtapiga kura kwa sababu wao ndio watasema. Ni wao watasema ama nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua?
Na mimi nawauliza watu wa Murang'a, saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sababu ya sura yake ama kwa kazi ile amefanya? Si kwa kazi ile amefanya? Ni sura ama ni kazi? Ni matusi ama ni kazi? Ni sarakasi ama kazi? Si kila mtu apimiwe kazi yake ama namna gani? Si hapa tunajenga special economic zone? Si hapa tunajenga county aggregation and industrial park? Si affordable housing ndio hii? Si barabara naenda kuanzisha? Tuendelee ama tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee jameni na kazi? Basi mimi niko na viongozi wengi, lakini kwa sababu tunaenda bado tuko na kazi mingi. Tuko na deputy governor hapa, Bwana Mungania, mpigeni makofi. Tuko na Mama Alice Wahome. Sikizeni, huyu mama anafanya kazi ya wanaume tano. Huyu mama huyu mnamuona, kwa sababu yeye ndiye amenisaidia kupanga masoko, amenisaidia kupanga hii affordable housing, amenisaidia kupanga hostels ya vijana wetu, anapanga mambo ya titles. Huyu mama anatosha ama hatoshi? Aendelee asiendelee? Si walisema ya kwamba ile mwanaume anaweza, mama anaweza zaidi? Si namna hiyo? Hapa niko na Deputy President wa Republic of Kenya, Fireman. Huyu Professor Kithure Kindiki ni fire ama si fire? Ni fire ama si fire? Huyu ni ndugu yangu anaitwa Kimani Ichung'wah. Huyu ni dada yangu anaitwa Sabina Chege.